Nimezunguka makanisa mengi, nimezunguka kwa manabii, nimezunguka kwa waganga, lakini nimekuja kupata uponyaji mahali hapa. Ni mateso mengi niliyoyapitia. Nilikuwa nasoma Dodoma, nikaja nikahamishwa kwa sababu ya matatizo. Nikaja nikahamishwa hapa Dar Mbezi Hai Kwale kwa Yusufu, nikawa nasoma pia nako ikaja ikashindikana, maana walimu wakawa wanatishiwa. Kuna barua zikawa zinaandikwa na maandishi ya damu kwamba mkiendelea kumpokea huyo mtoto kitu kitatokea kibaya hapo shuleni. Alafu madaftari yakawa yanapotea, naenda nafanya mitihani, alafu mwalimu akienda kuanza kusahisha ile mitihani anakuta barua ameandikiwa kwamba mtihani wa Debora tayari sisi tushauchukua, kwa hiyo mtihani hapo haupo. Ndipo nikashindwa kuendelea na masomo, lakini uponyaji nimekuja kupata hapa Elishadai. Ni kweli nilitapika vitu vingi mahali hapa. Nilitapika misumari, nilitapika nyoka akiwa anatembea, lakini sio hapa. Wakati kabla ndo najiandaa kuja huku, tukiwa nyumbani, kakaangu alitumiwa message kwamba nenda nyumbani haraka sana, Debora akapata ajali amefariki. Kwa hiyo kaka akaja mbio na marafiki zake kuja kufika, ndipo nilitapika nyoka akiwa hai, ila yule nyoka baadaye alipotea. Ndipo nikaja hapa Elishadai nikaanza kuombewa, nilitapika misumari, vilitoka vitu vya ajabu hadi chupa. Ni vitu vingi hadi nikasingiziwa kwamba nikawa tumbo linanisumbua, kumbe ni vile vitu ambavyo vipo tumboni vikawa vinasumbua. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali ya Tumbi, nilipelekwa Mbezi, wakaniambia ana ujauzito anatakiwa afanywe asafishwe. Na kipindi hicho mimi nasoma na nikiwa simjui mwanaume, lakini niliambiwa ni mjamzito. Kaka alikataa, tukaenda hospitali ya Tumbi kwamba nao wakaenda kutoa majibu yale yale kwamba natakiwa nisafishwe, nina ujauzito. Akasema mdogo wangu hamjui mwanaume na bado ni mdogo, huo ujauzito mbona mimi sijauona? Baadaye wale manesi wakawa wanapinga, wanakulazimisha wafanye nani kwa nguvu. Kwa hiyo ilitokea kule fujo hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo baadaye nikaja kutolewa na kaka nikaondoshwa na gari, ila ilikuwa ni fujo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vilitoka tumboni kwa kuvitapika, vingine vilikuwa vinatoka ukienda kujisaidia kukojoa, lilitoka chupa ambalo lilikuwa limewekwa dawa na dawa ndani yake walikuwa wameandika kwamba wamenifunga ili nisije kuolewa, wamefunga ili nisisome, na wamefunga ili nisije kupendwa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ile chupa ilikaa nayo miaka 10. Kwa hiyo nilikuja kuitoa nyumbani kwa mama mchungaji chooni, maana nilikuwa nimezidiwa, nikaletwa na bajaji. Ndipo nikapelekwa nyumbani kule kwa mama kwenda kujipumzisha, maana nilikuwa natoka jasho. Ndipo nilipoenda kule chooni, ndipo yani nilitoka kama mtu ambaye yule anajifungua, na maumivu yake nilikaa nayo muda mrefu kama wiki 2. Kwa hiyo nilikaa nayo yale maumivu, ile chupa ilivyotoka, lakini sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu nimepona. Manabii wa uongo ni wengi, na ya msingi tuwe makini. Wengi tunakimbilia miujiza, hata mimi mwenyewe nilikuwa nakimbilia miujiza kwamba nikisikia mtu amepona, nikisikia mtu alikuwa anashuhudia alikuwa na tatizo fulani, kwa hiyo mimi nikawa nataka niende kwa yale makanisa makubwa, sio makanisa madogo. Lakini kule nilichoenda kukutana nacho kwa manabii wa uongo, ndipo nikaja kujifunza na mpaka sasa nimesimama.
Ya siku hii, sikukuu ya vijana au CAs kwa makanisa yetu ya Tanzania of God, kwa kweli tunamtukuza Mungu kwanza kwa vijana wa mahali hapa. Wamefanya maandalizi makubwa ya muda mrefu, wamejitahidi kuhakikisha ya kwamba wana perform vizuri wakishirikiana au kuungana na vijana wenzao nchi nzima kufanya mambo yaliyo mazuri. Kwa ufupi naweza tu nikasema tu kwamba mimi nimefurahishwa na maandalizi yao, na ndio sasa tunaona sherehe hizo zinaendelea. Ni kweli kama Biblia inavyosema, maandiko matakatifu ya Mungu, vijana wanazo nguvu, na ukweli wanazo nguvu, na mimi ni mmoja ambaye ninaamini juu ya nguvu ya vijana. Vijana wanapokuwepo kanisani na wakatumia nguvu zao, hakika ni silaha kubwa vijana kuwatumia kuleta maendeleo makubwa. Na hapa kwetu tunaona vijana wanafanya vizuri na wanajitahidi. Tunao vijana wenye nguvu, wengine ni wanavyuo, wengine wanafanya shughuli zao binafsi, wengine wameajiriwa, Lakini wote kwa pamoja wanakuja mahali pamoja, wanafanya mambo mazuri ambayo yanafurahisha, tunaona na kweli wanafanya mambo makubwa, na lile lililonenwa ni wenye nguvu, na kweli ni wenye nguvu. Kazi yetu sasa kama wachungaji ni nini? Ni kuwatumia vijana. Tunajitahidi kuwatumia hawa vijana kama hivi mnavyoona leo, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeletwa na hawa vijana. Ni moja ya nguvu kazi ya vijana ambayo imetusaidia leo hata kupata neema hii kuweza kujua kwamba kuna kanisa la Elishadai mahali hapa. Kama ambavyo risala yao pia inajieleza, wao wenyewe wamejipanga na sisi tuko nyuma yao kuwapush kuhakikisha kwamba wanawafikia vijana wa mitaani. Kwenye risala yao wana mipango, wana mkakati wa kuwafikia vijana wote kwa ushuhuda na kuhubiri Injili.
Kwa kweli kwa siku ya leo ni siku ambayo imeadhimishwa kivingine na sio hapa El Shaddai Temple peke yake, ni makanisa yote ya TAG Tanzania. Ni siku maalum ambayo inakuwa ni kwa ajili ya kuwatengeneza wachungaji wetu. Kwa vijana wenzangu ambao labda hawajamjua Mungu au wengine wamemjua Mungu lakini bado hawajatulia, wanahangaika na miujiza, ni kwamba popote walipo wakae kwenye mazingira ambako injili ya kweli inahubiriwa na injili ya toba na msamaha inahubiriwa kwa habari ya kwenda mbinguni, kwa sababu kama utahubiriwa kwa habari ya mafanikio na miujiza mbalimbali ya mwilini, alafu hatuhubiriwi habari za kwenda mbinguni, maana yake ni kwamba hatima ya kila mwanadamu ni kufika mbinguni. Hatima ya mwanadamu yeyote duniani ataishi, lakini mwisho wa siku na tunatazamia kufika mbinguni. Matumaini yetu yao kufika mbinguni. Kwa hiyo kijana yeyote popote walipo, kilichobaki kwa sasa na muda tuliokuwepo saizi ni kumtafuta Mungu wa kweli na kukaa kwenye utumishi ambao Mungu ametuwekea, ili kwamba mwisho wa siku tuweze kufika mbinguni kama vile Mungu alivyotuagiza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.